Kingine ambacho kinafanya watu wengi wanashindwa kujiamini ni kuweka sana kinyongo. Hivi mtu akiwa no, mtu akiwa ana kinyongo ni kimoja. Kama ana watu wengine wengi ana hali hiyo tunaita vinyongo au anaweka vinyongo? Kinyongo. Ila kisasi visasi, si ndio? Ehe, kwa hiyo ile hali ya kuweka kinyongo, ya kuwa na kinyongo sana, halafu unatamani sana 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 kulipa visasi. Kwamba kuna watu wamekufanyia vitu fulani, yani unakuwa tu ni mtu fulani. Unajua kinachotokea hapa sehemu kubwa, kwanza inakupotezea muda mwingi sana wa kuwa wewe, wa kujifikiria wewe, wa kuangalia wewe ni nani, unaweza kufanya nini. Muda wote wewe unatamani tu mtu akae vibaya umlipue ili wewe ulipize kisasi. Amini usiamini, mtu ambaye huwa anakaa na kinyongo na kusubiri kulipiza kisasi huwa ni mtu ambaye anajipa adhabu, anajiadhibu zaidi yeye mwenyewe kwa makosa ya mtu mwingine. Tunachukulia kwamba yule aliyekukosea akakukasirisha mpaka ukaweka hicho kinyongo, alikukosea. Then wewe unafanya nini? Yeye hata unakuta kaisha sahau, yani kwamba yeye anaendelea mbele na maisha yake, anaishi hata hakumbuki alikufanyia nini. Ila wewe unakaa mwaka wa pili leo, yani yule jamaa yule, yani yule jamaa ipo siku, ipo siku utafanya nini? Haya yote unayoyawaza, hiki kinyongo unachoweka kinakuondoa katika kuona yani ule ustaarabu wako, kuona uwezo wako, kuiona thamani yako, kwa sababu muda mwingi umekuwa una moshi mwingi kichwani ambao hakutaka tu kulipiza kisasi. Na kama nafasi itokee, ina maana muda unazidi kwenda zaidi, muda unazidi kupotea, na sisi ni viumbe ambao tuko katika muda. Ina maana kwamba kile tunachokifanya sasa hivi kina project nini kitatutokea baadaye, au nini kitakuja kwetu baadaye, au nini kitakuwa kwenye njia yetu baadaye. Kwa maana hiyo, tunavyoendelea kupoteza muda mwingi kufikiria kutaka ku revenge, fikiria, ina maana kile tunachofanya kinatengeneza kitu fulani baadaye. Ina maana inatufanya tuwe watu wa majuto zaidi baadaye, kwa sababu kwanza tutakuwa hatujafanya vitu vyetu vingi zaidi.